Kwa jua na mvua na vumbi, na tunajenga katika taifa letu la Kenya masoko 400, na hapa Tana River tunajenga soko kule Garsen, kule Minjila, tunajenga soko kule Hola ambao nimetoka Galole, na hapa Bura tunajenga soko yetu ya Bura. Tutajenga pale Bangale, alafu pia tujenge soko ingine sehemu ya Madogo. Na hiyo masoko ile ambayo imeanza imeanza, ile haijaanza itaanza in a few weeks, in a month or two. Itapatia vijana wetu ajira pamoja na affordable housing. Masoko ni njia moja, ujenzi wa masoko na affordable housing ni njia moja ya kutafutia vijana wetu ajira. As we speak, vile tunaongea, hiyo affordable housing program imeajiri vijana 250,000 katika taifa letu la Kenya. Hiyo affordable housing zamani ilikuwa miji mikubwa kule Nairobi na Kisumu na Eldoret, lakini tumesema kila sehemu ya Kenya lazima ipate haki yake ya maendeleo ya taifa. Na hiyo affordable housing hapa Bura, mmesikia Mheshimiwa Yakub ametangaza hapa Bura tunajenga manyumba 500 ambayo itagharimu serikali ya Kenya shilingi bilioni 2.2. Vile vile tunajengea vijana wetu hostels na hiyo pesa ya housing fund. Wale vijana wako TVET kama hii yetu ya Bura TVC, tutawajengea manyumba ya kulala vyumba 300 ambavyo vitagharimu serikali ya Kenya milioni 165, 165 million. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo. Jambo la tano ni mambo ya maji. Mnajua huu mradi wetu wa Bura ulikuwa umekwama, Bura Irrigation Scheme, na hamkuwa mnapata maji, na ile maji ilikuwa bei ghali sana. Wakati Rais Ruto amechaguliwa, serikali ya William Ruto imetoa shilingi bilioni 1.5, 1.5 billion shillings ya kufungua hii canal ya hii maji ya irrigation, na ndio naona saa hizi maji inafika hapa Bura kupitia gravity. Lakini wananchi wamesema mungetaka pia ile bei ya maji ipunguzwe kidogo. Kweli si kweli? Kweli si kweli, si kweli? Kwa hivyo mimi na Joho na huyu Yakub tunaenda kushughulikia na watu ya National Irrigation Authority, na tutaambia rais pia atusaidie ili tuone vile tunaweza leta hiyo gharama ya maji chini, ndio mwananchi aweze kuafford. Vile vile kuna mambo ya stima. Jambo la saba, stima. Sehemu nyingi za Kenya hazina stima ya kutosha, ikiwemo hapa Bura na Tana River. Na wakati mali ya taifa inagawa kwa muda mrefu, kuna kaunti kama Tana River zilikuwa zinaachwa nyuma na zinapewa pesa kidogo, lakini safari hii Rais Ruto amesema lazima tuwe na usawa wa kitaifa, na kwa hivyo already programs ambazo zimeanza hapa Tana River za last mile electricity connectivity ama mradi wa stima manyumbani, Tana River imepewa projects za 432 million in the three constituencies. Na leo asubuhi nimeangalia pale Garsen watapata ama wamepata 205 million ya kuweka stima kwa manyumba. Hapa Bura constituency yenu kupitia nguvu na msukumo wa Mheshimiwa Yakub na Senator Mungatana, hapa Bura mumepewa 211 million ya kuweka stima kwa manyumba yenu. Ile pesa nimeona imepungua kidogo ni pesa ya Galole, na tumesikizana na Mheshimiwa Joho na Mheshimiwa Mungatana na Mheshimiwa Yakub, Mheshimiwa Said Posta ule wa Galole. Tukirudi Nairobi tutafute rais, ile pesa ya Galole iko chini sana, hiyo pesa iongezewe ifike kama 200 million kama hii ya Bura na kama ya Garsen, Ili tusawasishe watu wetu wote. Mnataka niende niongezee hiyo pesa ya stima? Hata hiyo ya Bura ni ikiongezwa another 100 million iko makosa gani? Kila constituency tukisema ipate 300 million hapa Tana River, 300 hapa, 300 Galole, 300 Garsen, iko makosa? Twende tuongeze hiyo pesa itoke 432 million ya Tana River ya stima mpaka ifike 900 million ama ifike hata 1 billion, iko makosa? Mumetutuma tukaongeze pesa ya stima hapa Tana River? Ama nyinyi mmezoea wale watu ya ukabila wanakuja hapa kuongea mambo ya kwao peke yao? Si lazima kila kaunti ikuwe kama kaunti zingine jameni? Wangapi wanasema tuongeze pesa ya stima, pesa ya stima? Vile vile hapa mnajua ya kwamba tunajenga masoko ya kisasa ili hawa kina mama mboga, watu ambao ni wachuuzi wapate masoko mahali pa kuuza bidhaa zao. Nimesema tunajenga kule Minjila, tunajenga Hola, tunajenga Madowo, tunajenga Bangale. Na hata kama kuna town zingine mnataka tujenge masoko, mwambie mheshimiwa huyu Yakub tuko na pesa ya kutosha ya housing fund ambayo tutajengea nao wananchi masoko. Na kila soko iko na mahali pa kuuzia bidhaa. Kila soko iko na social hall ya wanabiashara wa pale kufanya mkutano. Kila soko iko na cold room ya kuhifadhi mboga na nyanya ile imebaki. Ndio mama akiuza ile haijanunuliwa ihifadhiwe kwa barafu isioze, ndio auze hata kesho na kesho kutwa mpaka siku ile hiyo stock itaisha. Na vile vile tutaweka chumba cha akina mama, mother's room, kwa ile soko ambayo tunajenga. Ikikamilisha kila soko nyumba ya akina mama, wale akina mama wako na watoto wadogo wawe na hiyo room, watoto wakae pale watunzwe. Mtoto akisikia njaa, mama anaitwa pale sokoni, anakuja anaingia pale, ana sort out mtoto, anarudi anaendelea na biashara. Tuendelee tusiendelee? Akina mama hoi! Akina mama hoi! Kwa hivyo those are some of the programs we have ya kuinua maisha yenu. Hii program ya kusupport vikundi is just one of the many programs that we have. Jambo la mwisho, mumesikia viongozi hapa wenzangu wameongea kwa urefu. Huyu Waziri Joho, huyu Mama Mishi Mboko kutoka Likoni, huyu Mheshimiwa Amina Mnyazi, Mheshimiwa Malindi, Mheshimiwa Mungatana, Mheshimiwa huyu Yakub wa hapa, na wamesema kwa muda mrefu kuna wananchi wametengwa na imekuwa vigumu vijana kutoka sehemu fulani za Kenya ikiwemo Tana River kupata vitambulisho. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa hapo nyuma, si mnajua hivyo? Si nilikuwa nakuja hapa Tana River mambo ya usalama, na niwashukuru vile mmeanza kukaa kwa amani. Kulikuwa na msukosuko hapa Bura kidogo, mimi nawashukuru kwa sababu mmeweka amani. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa na kwa muda mrefu zaidi ya miaka 60 vijana kutoka Tana River na kaunti zingine sana sana ambapo Waislamu ni wengi, kupata kitambulisho imekuwa matatizo. Unaulizwa maswali mingi, unafanyiwa vetting ambayo haifanyiwi Wakenya kutoka sehemu zile zingine. Wakati Rais William Ruto amechukua usukani, ndio aliniamrisha, na mambo mawili yametokana na utawala wa William Ruto, mambo ya vitambulisho ambayo mimi nilichangia nikiwa pale waziri wake wa usalama wa taifa. Mnajua ya kwamba ile pesa tulikuwa tunalipisha ya vitambulisho, rais ameagiza sasa kitambulisho ni free. Kweli si kweli? Unapata kitambulisho bila kulipa unless you're replacing an order, a lost ID. Kama unapata kitambulisho mara ya kwanza, no charge. Lakini la muhimu zaidi ni amri ya rais ambaye alitangaza akiwa kule Northern Kenya, akiwa Wajir, Ya kwamba kutoka sasa ile mtindo wa kufanyia wananchi kutoka sehemu zingine za Kenya vetting ikaondolewa, na sasa hakuna utaratibu tofauti wa kubagua Wakenya fulani ati kwa sababu ya dini yao ama sababu mahali wametoka. Na hiyo vetting is a historic record for the equalization of the people of Kenya, because today it doesn't matter if you are from Tana River, from Kisumu, from Turkana, from Eldoret, from Nyandarua, from Lamu, there is no special procedure. All Kenyans, all young people in Kenya will get their IDs without any Kenyan being put on a special process that delays the acquisition of the ID. Si Rais Ruto amefanya kitu mzuri kuondoa hiyo mambo ya vetting, ya mambo ya vitambulisho. Kwa hivyo ndio ametutuma hapa siku ya leo tuwasalamie. Imekuwa pana. Zamani tulikuwa tunazunguka hapa na Mungatana peke yetu. Huyu Yakub alikuwa upya, alikuwa namna hii namna hii, nusu Azimio, nusu sisi zote sasa ni serikali, zote sasa ni serikali ambayo tunaita serikali ya mapana na marefu na kina. Broad based government iko na kila mtu. Rais William Ruto, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, na sisi zote tuko kwa serikali ili tuunganishe taifa letu la Kenya. Haijalishi nani alipiga kura na nani alipigia nani kura. Sisi zote tuko na haki ya kuwa na nafasi kwa serikali. Ndio umeona huyu Hassan Joho sasa ni waziri, na hakuwa mtu ya Kenya Kwanza, hakuwa mtu ya UDA. Mawaziri wengi, hata ule Kingi, speaker wa Senate, hakuwa upande wetu, alikuja hapo mwisho mwisho. Kwa hivyo kina Amina Mnyazi, kina Mishi Mboko, tuko timu moja kubwa, Team Kenya. Hakuna sasa ubaguzi tena. Unasikia vile Mishi Mboko anaimba hapo maneno ya William Ruto. Yeye ndiye alikuwa mstari ya mbele kutusukuma na kutupiga wakiwa na Joho pale siku ile. Lakini siku hizi tuko timu moja. Na Rais William Ruto ana kisirani na Mkenya yoyote. Ameniambia niwaambie watu ya Bura, wale ambao mlimpigia kura, wale 48% mlimpigia kura, anasema asante kwa hiyo kura, na naomba mpigie siku ingine huko Mungu akitujalia. Lakini vile vile wale ambao hawakumpigia kura 2022, Rais Ruto ameniambia niwaambie msitishwe na mtu yoyote ati mtabaguliwa kwa sababu hamkumpigia kura, kwa sababu kupiga kura ni haki yako mwananchi, na uko na uhuru wa kupigia mtu yoyote ambaye unataka, na hiyo haki ulifanya mambo yako ya haki ya siku hiyo. Ile tu Rais Ruto anaomba next time huko mbele, hata kama hamkumpigia, mumkumbuke safari hii. Mtamkumbuka huko mbele. Wale walimpigia mtampigia tena, wale hamkumpigia mtampigia huko mbele. Ni two term, ni two term, ni two term ya ukweli, ya ukweli. Nikisema harambee, munipatie two term. Harambee, harambee. Wacha wale wa Nairobi wasikie harambee. Hey, naona leo ni fire ama namna gani? So tusafiri pamoja na huyu Hassan Joho, huyu waziri wa madini, tusafiri safari moja, twende pamoja na hii Hassan Joho na huyu Mungatana na huyu Yakub na Mishi Mboko na Amina Mnyazi, twende safari moja ya kuunganisha Kenya, alafu tupangane namna hii namna hii huko mbele. Ama mko serious nyinyi watu ya Tana River jameni? Pwani hoi! Pwani hoi! Tana River hoi! Bura hoi! Huyu Joho anatosha atoshi? Huyu Joho ni noma si noma? Huyu Joho ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Ali Hassan Joho, Ali Hassan Joho, Ali Hassan Joho. Na huyu Mungatana je? Simba si simba? Huyu Mlamamba huyu Wacha nione salamu ya Mlamamba, Mlamamba, Mlamamba. Na huyu Yakub je? Huyu Yakub hata yeye ako kwa two term. Hata Yakub ni two term. Aya, hata huyu Yakub ni two term. Nikisema harambee ya Yakub nasema two term. Harambee. Harambee. Huyu anatosha hatoshi? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya Yakub, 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 Mheshimiwa Yakub. Bas, mimi naona tuko sawa sawa. Hata mimi niko sawa. Hata mimi niko kwa maneno ya two term. Hata mimi niko kwa two term. Wacha nione salamu na Danson Mungatana na huyu Mheshimiwa Yakub, na Danson Mungatana na huyu Mheshimiwa Yakub kuja na viongozi wa Pwani. Wacha nione wale anasema rais akuja na hao viongozi.
Tushasikia kuingia ni kublast huko anga bado na chuklo madam.
Na mimi je? Mimi niwachwe Nairobi? Mimi nimekaribishwa ama niwachwe Nairobi? Hata mimi tukuje pamoja na hawa. Wacha nione wale wanasema nimekaribishwa hapa jameni. Bas, kwa hivyo by the grace of God, end month ama ikienda sana, sioni ikienda sana, but in the next few weeks tutakuwa tumerudi hapa God willing. Ama namna gani? Ya ukabila najua watakuja hapa bila. Wakikuja uambie hatutaki mambo ya ukabila. Wakwende kabisa, waende wasiende. Waende wasiende. Watu ya ukabila waende wasiende. Watu wa ukabila waende wasiende. Wacha nione wala anasema watu ya ukabila waende, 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 waende. Yes, nakuja kusema hapa si iko Kenya ya mlima, Kenya ya bonde, Kenya ya bahari. Kenya ni moja. We have one country, one people, one nation, one flag, one national anthem. Kenya is one. Kweli si kweli? Si hapa Bura, hapa mko na wananchi kutoka sehemu mbalimbali, kutoka makabila mbalimbali. Si mnaishi kwa amani? Mungetaka hii amani ivurugiwe na watu ya ukabila? Watu wa ukabila wakwende wakiendanga, ama namna gani? Waende wakifanya nini? Waende wakiendanga. So rais amewasalamia, na sio salamu tu ya mdomo, ako na salamu hata ya hivi vikundi vyenu hapa. Amenituma na salamu ya kusupport hivi vikundi. Si hao waheshimiwa wengine walikuwa wametoa pesa? Mungetaka hata rais hata yeye afanye kitu? Si nimesema rais amenituma? Niseme vile amenituma ama nisiseme? Nitangaze nisitangaze? Nitangaze mambo ya rais? Huyu Yakubu alitoa pesa? Alitoa pesa ngapi? 500,000. We kijana. So, na hiyo ni pesa mzuri. Wapi makofi ya Mheshimiwa Yakub jameni? So, huyu mheshimiwa is a good member of parliament. The people of Bura, you elected a fantastic, hard-working young man as your representative in parliament. Huyu kijana halali maneno ya Bura. Hiyo mambo yote nimesema national government imeleta hapa, mwenye kusukuma ni huyu Mheshimiwa Yakub wakiwa na senator wetu Mungatana. Si ndio tuko nao pale national government kule? Hao ndio wanaenda kusukuma kwa rais na mawaziri na PSS na mimi. So huyu mheshimiwa mumwangalie vizuri uko mbele, mrudishe tena. You have to just nurture, you have to nurture young leaders, good leaders. Mnawapatia time so that they can grow to become national leaders. Ama nyinyi watu ya Tana River, si mnaweza kuwa na national leaders? Hawa kina Mungatana na kina Yakubu. Kwa hivyo kabla sijatangaza pesa ya rais ndio tumalize mkutano. Kuna mama nimesikia ni mgonjwa hapa, ako na shida ya macho, nimetuma huyu Mheshimiwa Yakub, sijui huyo mama anaitwa nani, ako hapo. Nimemtuma na 200,000 ya kusaidia huyo mama atafute matibabu hospitali. Niseme ile pesa rais amenituma nayo? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwani mnajua ni ngapi? Kwani ni 30,000 ama ni 40,000?
Ama ni 100,000? Ni 150,000? Aongeze. Rais aongeze ifike 300,000. Aongeze zaidi ifike 350,000. Ifike 400,000. Na akitoa 450,000 bado lazima afikishe 500 kama ile ya Yakub. Aongeze. Rais aongeze. Na akiongeza ifike 600,000, 650, 690, 700, 720, 725, 750. Mumekataa. Mnasema rais ni mdosi, aongeze ifike 750, ifike 800, 890, 900. What do you mean? Aongeze. Aongeze. Wangapi wanasema rais aongeze pesa, aongeze, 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 aongeze? Na ikifika 990 bado afikishe 1 million. Afikishe 1 million. Afikishe 1 million. Afikishe 1 million. Na akiongeza, akiongeza, na ikifika 1.2, 1.3, 1.4, 1.5 million, na ikifika 1 million and 600,000, ala, aongeze. Mbona mnasukuma rais hivi? Mbona mnasukuma mdosi yangu hivi? Na 1.7 aongeze. 1.7 lazima aongeze. Ati kwa sababu ya two term lazima ikuwe mbili kwa sababu ya two term. Wangapi wanasema ifike mbili kwa sababu ya two term? So nimekubali vile mmesema, lazima ikuwe at least 2 million kwa sababu ya two term, ama namna gani? Kwa hivyo nikisema harambee, mnasema two term. Harambee! Harambee! Semeni vizuri, harambee! Harambee! Lakini niko na mafikira tofauti. Siwezi waangusha. Ile mafikira niko nayo, hiyo 2 million rais atoe, lakini aweke something on top, ama namna gani? Something on top, ama namna gani? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? So rais amenituma kwa hiyo pesa ya vikundi shilingi 1,000, 3,000, 4,000, 20,000, 3 million shilling. Wacha nione salamu ya rais, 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 salamu ya rais. Ama namna gani? Milioni ngapi? 3. Milioni ngapi? Sasa amefanya two term na ameongeza ya kwenda retire. Ama namna gani? Alafu nauliza, Bura hoi, Bura hoi, Bura hoi. Niko na swali. Niulize, niulize, niulize. Si mimi nimeleta pesa ya rais? Nimeleta, si nimeleta? Nimeleta, sijaleta? Si nimeleta pesa ya rais? Si pesa ya rais inatosha jameni? Haitoshi? Hata mimi nitoe? Eh? Why? Eh? Mbona hamkuambia Joho atoe pesa? Joho alitoa? Joho alitoa? Joho alitoa? Mbona mko na ubaguzi na huyu Joho ni ndugu yangu? Mnasema Joho ndugu yangu asitoe, lakini mimi nitoe. Huyu Joho anatosha, hatoshi? Tangaza yako waziri. Pesa ya waziri Ali Hassan Joho, ndugu yangu, waziri wa nguvu, 100,000, 120, 500,000. Wacha nione salamu ya Hassan Joho, salamu ya Hassan Joho. Nani mwingine hajatoa pesa? Mishi Mboko amesindikisha na 50,000. Amina Mnyazi ameshindikisha na 50,000. Huyu mali safi huyu.
Mungatana 100,000. Sasa amebaki nani? Mimi. Mumesema lazima Deputy President asindikize rais, na lazima Deputy President asindikize Yakub, na lazima asindikize Mungatana. Huyu Dr. Nu, mnajua Dr. Nu? Ule alikuwa mbunge zamani hapa. Ni hapa ama ni wapi? Alikuwa mbunge wa Bura na akakuwa speaker wa County Assembly. Amechanga 50,000, ametuma mheshimiwa. Tumalizie hapo. Bado mimi. Bado mimi. Wacha nisalimu amri. Kama wananchi wamesema lazima nitoe pesa, mimi lazima nifanye hivyo. Si mlisikia watu wa ujeuri wakisema mimi ni mtu ya kusema yes sir? Mlisikia watu ya kiburi wakisema hivyo? Watu wa kiburi walikuwa wanasema mimi naambianga rais yes sir. Mimi nauliza Deputy President akiambia rais yes sir, iko makosa? Iko makosa hapo? Hiyo watu ya kiburi na ujeuri, hiyo ndio iliwashinda, ndio saa hii wanaongea wakiwa msituni. Ama namna gani jameni? Iko makosa Deputy President kuambia rais yes sir? Sasa ile watu wa kiburi na ujeuri hawajui, sio rais peke yake naambianga yes sir, hata wananchi na waambianga yes sir, kwa sababu mwananchi ndio mdosi, ndio anaajiri mbunge, ndio anaajiri rais, ndio anaajiri governor. Kweli si kweli jameni? So nikisema yes sir kwa wananchi iko makosa? Si mumesema nitoe pesa? Na mimi nimesema yes. Nimesema yes. Lakini wacha niwaonye kidogo, mimi si rais, mimi ni deputy president. Kwa hivyo pesa yangu sio kama ya rais, ni ya deputy hapa. Si ni kweli jameni? Si ni kweli? Kweli si kweli? So hata nikitoa 100,000 itatosha. Na ikifika 200, 250, 300, 400, 450, 460, hapana. Na ikifika 500 kama ya Yakub, 500 kama ya Joe, bado 600, 700. Ai, hapana. Wacha nitangaze ile niko nayo. Ati hata mimi niko hapo. Ai, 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 ai. Nimeingia kwa mtego leo. So mheshimiwa ananiambia, nasikia vikundi mlikuwa mmechanga 50,000, 50,000. Ile mlichanga kama kikundi ni yenu. Na ile mlikuwa ya kusindikisha mtakula lunch mkienda nyumbani. Kwa sababu masaa imeenda. Hamna namna gani? Wacha nitangaze pesa yangu ya kusindikisha rais na kusindikisha Mheshimiwa Yakub na kusindikisha Senator Mungatana na kusindikisha Waziri Joho na hawa wabunge wetu, nimesindikisha na shilingi milioni 1.5. Fire si fire. Fire si fire. Noma si noma. Na? Tuendelee namna hiyo. Tushikilie serikali. Mungu awabariki, Mungu wa neema awalinde. Huyu Yakub mheshimiwa ndio tunawacha hapa, ndio awaambie hiyo maneno yote iko hapa, vile vikundi vitapata, ndio mgawanye hiyo maneno, kusiwe na maneno ya giza, tufanye maneno ya mwangaza. Ama namna gani? Mnanituma na salamu Nairobi? Wacha nione salamu ya mwisho, salamu ya kwaheri, salamu ya kwaheri, salamu ya kwaheri. So tukitoka hapa, Mheshimiwa Yakubu atachukua microphone aendelee. Mungu awabariki. Wacha tuimbe wimbo wa taifa wa kumalizia mkutano.
DJ, wimbo wa taifa tafadhali.